Karibu sana kwenye MwambaFix. Mimi naitwa Mwamba na nikukaribishe. Tunakwenda kuianza simulizi nyingine mpya kabisa siku ya leo. Simulizi inakwenda kwa jina la Mkalimani. Karibu sana. Dogi ni dalali wa kusafirisha mizigo kwenye magari makubwa ya mizigo yaendayo nchi za jirani. Dogi anaongea sana kama ilivyo kwa madalali walio wengi. Dogi alisoma mpaka kidato cha 4, lakini hakufanikiwa kufaulu. Akapambana kwenda Ulaya kama ilivyokuwa kwa vijana wengi miaka ya nyuma. Alifanikiwa kwenda Ulaya, alienda Ugiriki ambapo aliishi miaka 7 bila kupata chochote mpaka aliporudishwa nchini baada ya kugundulika kuwa aliingia nchini mule kinyume na taratibu, na ndipo akaamua kuwa dalali. Dogi anampenda sana mwanamke mmoja mfanyabiashara wa nguo, mwanamke tajiri anayeitwa Lina. Japo Lina amekuwa akimkataa na kumdharau Dogi mara kwa mara, lakini Dogi akaapa atatumia mdomo wake mpaka ahakikishe anampata Lina bila kujali dharau ambazo Lina anamuonyesha. Sasa siku moja asubuhi, Dogi akiwa anapita katika mitaa ya katikati ya jiji akamuona Lina, akasimama kumwangalia vizuri. Lina akapiga hatua na kuingia kwenye moja ya benki zilizo pale mjini. Dogi akapiga hatua na kwenda kuingia ndani ya ile benki. Alipoingia akaenda kukaa kwenye kiti pembeni ya meza ya maulizo. Lina alipomuona Dogi akamwangalia kwa dharau, kwa kumpandisha na kumshusha. Dogi akamwambia, dharau zako ndio zinanipa hamu zaidi ya kuhakikisha na kupata. Lina kwa dharau akapiga hatua na kuelekea ofisini kwa meneja wa ile benki. Dogi kwa kuwa hakuwa na kilichomuingiza benki zaidi ya Lina, basi baada ya Lina kuingia kwa meneja, Dogi akatoa simu yake na kuanza kuzuga kama anaongea na simu. Kwa kutaka sifa zaidi, akawa anazungumza Kigiriki kwa kuwa anakijua vizuri. Basi akawa anaongea kwa nguvu kama anaongea na simu kweli. Hatua kadhaa kutoka alipoketi Dogi, mbele yake kwenye foleni ya kuelekea dirisha la kuweka na kutoa pesa, kulikuwa na mzungu amesimama kwenye foleni. Yule mzungu alikuwa anamwangalia sana Dogi kila anapozungumza Kigiriki. Ghafla ukasikika mlio wa risasi ndani ya benki, kisha ikasikika sauti ikisema, wote lala chini, lala chini. Watu wote wakalala chini. Watu wote waliokuwa kwenye vyumba mbalimbali nao wakatolewa na kuletwa pale kwenye eneo la wazi la huduma, wakalazwa chini. Dogi naye akiwa amelala chini. Sasa huku Dogi akiwa na hofu, akainua uso kumchungulia Lina. Alipoinua uso akaona wazungu wanne wakiwa wameshika silaha za moto na Mwafrika mmoja ambaye ndiye aliyetoa maelekezo kuwa watu wote walale chini. Dogi wakati anaangalia kwa kujificha jificha kumchungulia Lina, akasikia ameguswa bega, akaambiwa kwa Kigiriki, simama, simama juu. Kwa uoga Dogi akasimama. Aliposimama kuangalia ni yule mzungu aliyekuwa akimwangalia wakati anazuga kuongea Kigiriki kwenye simu. Yule mzungu akawaambia wale wazungu wenzie kwa Kigiriki, huyu jamaa anajua Kigiriki, sasa tukipeana maelekezo yetu atatusikia, tunamfanyaje? Yule jamaa Mwafrika akajibu kwa Kigiriki pia, akasema tumuue tu, hakuna namna nyingine. Akainua bastola yake kumnyoshea Dogi. Kabla hajapiga risasi, ukasikika mlio wa risasi, kisha yule Mwafrika akaanguka chini na kufariki pale pale. Alikuwa amepigwa risasi. Wale wazungu kuangalia wakaona ni askari mlinzi wa pale benki ndio alimfyatulia risasi yule Mwafrika. Mmoja kati ya wale wazungu haraka akamfyatulia yule mlinzi risasi na kumuua. Wale wazungu wakawa wanaongea Kigiriki kama wamechanganyikiwa. Mmoja akasema kwa sauti ya juu kuwazidi wenzake, akawaambia, sikieni, Sisi hatujui lugha ya hawa jamaa na wao hawajui lugha yetu. Aliyekuwa anajua lugha zote mbili ndiyo huyu ameshafariki, na hatuwezi kukamilisha mpango wetu bila mkalimani. Yule mzungu wa kwenye foleni akamgeukia Dogi akamwambia, sikia, utakuwa mkalimani wetu. Hapa kuna binti anaitwa Lina, ana pesa nyingi kiasi cha dola milioni 2, amekuja kuziweka benki. Hatumjui, tunatakiwa tumjue ni nani ili tuchukue hizo pesa halafu tumuue.